Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena na hii ni Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kunako nyoga tofauti tofauti za viwanja. Kubwa kwa siku ya leo ni masuala mazima ya tetesi za usajili, ambapo taarifa zinaeleza ya kwamba klabu ya Young Africans wameweza kupokonywa tonge mdomoni na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba yamalizana na beki aliyekuwa kwenye rada za Yanga. Je, ni beki gani ambaye alikuwa kunako rada za klabu ya Young Africans, lakini klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kupita naye mazima kwa mazima? Niweze kusi tu uweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kujuza undani wa story hii nzima, na kama ndio mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wa kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu na bofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba beki wa klabu ya Polisi Tanzania Idi Mobi amemalizana na mabosi wa Simba kwa kuweza kusainishwa dili la miaka 2 ili kuitumikia timu hiyo. Awali iliripotiwa kuwa Idi Mobi tayari alishamalizana na Yanga, kilichokuwa kimeweza kubakia ni kumalizana na uongozi wa Polisi Tanzania, kwani mchezaji huyo bado ana mkataba nao. Idi Mobi mwenyewe alikiri, nikiweza kumnukuu, alisema kwamba ni kweli Yanga nimeshazungumza nao na tumemalizana, na waliniambia nisubiri muda wote watamalizana na klabu yangu ya Polisi Tanzania. Lakini kabla hata Yanga haijamalizana na Polisi Tanzania, mabosi wa usajili wa Simba wanadaiwa kufanya umafia kwa kuweza kumtorosha mchezaji huyo usiku wa manane wakitaka kumsainisha. Chanzo cha kuaminika kimeeleza kuwa kuna uwezekano mkubwa juhudi za Yanga na Azam FC za kuipata saini ya Idi Mobi zikakwama, maana tayari Simba wameingia wazima wazima na kumtorosha kambini mchezaji huyo. Nikiendelea kunukuu taarifa inasema kwamba mimi nilikuwa nafahamu wazi kabisa kuwa klabu ambayo ilikuwa imeingia miguu yote ni Azam FC, wengine walikuwa ni Yanga, ila ghafla mambo yalibadilika jioni ambapo tulimkosa Mobi ghafla kambini, na tulipoulizia tulisikia kuwa kuna viongozi wa Simba wameondoka naye. Hadi muda huu ninapoongea na wewe, Idi Mobi hayupo kambini na wachezaji wenzake, na kwamba simu zake zote zimezimwa, hivyo hata mimi napata wasiwasi kabisa kama watakuwa si Yanga au Azam waliomficha, basi kweli Simba watakuwa wamefanya umafia huo, kilisema chanzo hicho. Ofisa habari wa Polisi Tanzania Frank Lukwalo, ambapo kwa upande wake alisema kwamba taarifa za Mobi kufichwa na Simba sisi hatuna, isipokuwa ni kweli aliomba ruhusa maana ana matatizo ya kifamilia. Kikubwa ninachoweza kuambia mchezaji bado ana mkataba na sisi, hivyo yoyote anayemhitaji anatakiwa kuwasiliana na klabu yetu ili tumalizane naye. Hivyo ni kutoa wasiwasi tu kwamba Idi Mobi hawezi kwenda Simba wala Azam FC. Dirisha dogo la usajili limefunguliwa Disemba 16 mwaka huu na linatarajiwa kufungwa tarehe 15 mwakani. Na taarifa kuhusiana na beki huyu kila upande umeweza kufunguka, ambapo kwa upande wa Polisi Tanzania wamesema kwamba Idi Mobi bado ni mchezaji wao halali, na kama kuna klabu yoyote inahitaji saini ya nyota huyo basi wanaweza kuwasiliana na uongozi mzima wa Polisi Tanzania ili kuhakikisha wanapata saini ya nyota huyo. Na kuna baadhi ya klabu tatu kubwa hapa Tanzania zinawania saini yake, ikiwemo klabu ya Yanga, ambapo Yanga kwa upande wao wapo katika harakati za kuhakikisha wanapata saini ya beki huyu kisiki wa klabu ya Polisi Tanzania Idi Mobi, lakini pia klabu ya Simba wenyewe wameweza kupeleka dau mezani ili kuhakikisha wanapata dau la nyota huyu, wakati pia klabu ya wanalambalamba Azam FC pia nao wameweza kubisha hodi kunako maeneo ya Kilimanjaro katika klabu hii ya Polisi Tanzania katika harakati za kumtafuta beki huyu ili kuweza kuiboresha safu yao ya ulinzi, ambapo safu ya ulinzi ya Yanga ni safu imara, ambapo hadi hivi sasa imeweza kuruhusu mabao machache, ambapo ndani ya michezo 17 ya ligi kuu ya Tanzania bara klabu ya Yanga imeweza kuruhusu, safu hiyo ya Yanga imeweza kuruhusu mabao 6 pekee na wanaongoza ligi kibindoni wakiwa na pointi 43, na mchezo wao unaofuata ni mchezo unaotarajiwa kupigwa tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2020 ukiwa ni mchezo wa raundi ya pili, na Yanga watakuwa wanakipiga na Tanzania Prisons. Tukiachana na taarifa hii ambayo inahusiana na masuala mazima ya usajili, tutazame taarifa nyingine ambayo taarifa hii inahusiana na jembe jipya ndani ya klabu ya Young Africans, ambapo kwa upande wake ameweza kufunguka mambo mengi, na nyota huyo nayemzungumzia ni ingizo jipya kabisa ndani ya klabu ya Young Africans, na ukimtaja masikioni mwa watu basi watu huweza kufurahi kutokana na uwezo wake au zile skills anazozionyesha akiwa ndani ya dimba. Hapa namzungumzia Saido Ntibazonkiza, wenye ukipenda unaweza muita Saido. Taarifa zinaeleza kwamba Saido Ntibazonkiza, ingizo jipya ndani ya klabu ya Yanga akitokea nchini Burundi kwa kusaini dili la miaka miwili, amesema kuwa atashirikiana na wachezaji wenzake ili kufanya vizuri zaidi. Akiwa amecheza mechi mbili za ligi kuu bara baada ya kusaini dili hilo akiwa ni mchezaji huru, ila alikuwa anafanya mazoezi na klabu ya Vital'O ya Burundi. Amehusika kwenye mabao 4 kati ya mabao 28 yaliyofungwa na klabu ya The Young Africans. Amefunga bao moja na kutoa pasi moja ya bao. Mchezo wake wa kwanza ilikuwa ni dhidi ya Dodoma Jiji ambapo alifunga bao moja na kutoa pasi moja ya bao. Mchezo wake wa pili ilikuwa dhidi ya EFFC ambapo alitoa jumla ya pasi mbili za mabao uwanja wa Sokoine pale Mbeya, ambapo nyota huyo amesema kuwa atashirikiana na wachezaji wenzake kuendelea kufanya vizuri, na nikimnukuu alisema kwamba bado kuna kazi ya kufanya ndani ya Yanga na ninaamini kwamba mashabiki wanahitaji kuona timu inapata matokeo, nami nitafanya hivyo kwa kushirikiana na wachezaji wenzangu. Ninaamini kwamba tutafanya vizuri, hivyo mashabiki waendelee kutupa sapoti. Hayo ni maneno ya Saido Ntibazonkiza akiomba sapoti kwa mashabiki wa klabu ya The Young Africans, na yeye anaamini atazidi kufanya vizuri ndani ya kikosi hicho cha The Young Africans, ambapo mchezaji huyo mchezo wake wa kwanza ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara alianza dhidi ya Dodoma Jiji, na mchezo wake wa pili ulikuwa dhidi ya EF, na mchezo wake unaofuata nadhani utakuwa ni ule mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo nyota huyu amekuja na kuweza kuingia moja kwa moja kunako kikosi cha kwanza cha kocha Cedric Kaze, na huenda tukaona bado analeta matunda mazuri kunako klabu hiyo ya Yanga Sport Club ambayo kwa sasa hivi inapambana kuhakikisha wanatoa taji la ligi kuu ya Tanzania bara. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa unataka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikuambia bye bye.